Katika hali isiyo ya kawaida, wakazi wawili wa mtaa wa Chizomoche, kata Mbabala, wilayani Dodoma, wamejikuta wakiingia katika mgogoro mkubwa wa kugombania mifugo aina ya ng'ombe baada ya mmoja kwenda kinyume na makubaliano waliojiwekea. Fred Cheti anatupa undani wa kisa hiki.
Kasema basi zilete kama umekataa. Mimi sizileti, uje unipe changu.
Njoo uzichukue, uzichunge, uzitunze kama za kwako. Ukishazichunga zitakazozaliana tutakuja kugawana.
Ni hali ya mvutano kati ya mlalamikaji na mlalamikiwa, ambapo Dodoma TV ilifika katika eneo hilo na kukuta kikao cha usuluhishi kikiendelea hapo, ambapo inadaiwa kuwa mzee mmoja anayekwenda kwa jina la Robert Malogo alimkabidhi kijana ng'ombe wake amchungie anayekwenda kwa jina la Tadei, na mambo yalikwenda ndivyo sivyo, kwani makubaliano yao yalikuwa ni kwamba kijana huyo atafaidika na upatikanaji wa maziwa pamoja na mbolea kutoka kwa ng'ombe hao. Lakini mzee huyo alipodai ng'ombe zake, kijana huyo alidai ng'ombe watano kama fidia ya kumchungia ng'ombe wake kwa muda mrefu.
Huyu mzee alikuwa na kambi lake Chididimo. Alikuja kunichukua hapa nyumbani, anasema kijana, kuna ndama zangu ziko 6. Njoo uzichukue, uzichunge, uzitunze kama za kwako. Ukishazichunga zitakazozaliana tutakuja kugawana.
Hiyo bwana sielewi. Wewe uliniomba mbolea na maziwa. Basi tukaanza hapo Muyumbo, tumekwenda polisi, imeshindikana, tumeenda mahakamani. Ndio uamuzi huo akautoa, mpe ng'ombe watano. Baada ya kusema ng'ombe watano, na mimi nikakataa.
Mtemi wa Wagogo Chifu Mazengo wa pili ni miongoni mwa wazee wa kimila walioitwa kusuluhisha swala hilo, ambapo anatuelezea jinsi ambavyo mila na desturi za Wagogo zinaelezea kuhusu swala hilo.
Tumekuja hapa kwenye mgogoro ambao wanagombania mali. Mmoja akamkabidhi mtu amtunzie mali zake, lakini anapotaka kuchukua anataka wagawane sawa kwa sawa. Kisheria chetu munu honea kukozize ni ng'ombe monga du, ng'ombe moja tu ndio anayotakiwa apewe. Lakini utamaduni ambao wanataka kuuzalisha huu ndio tunaoukemea kwamba mila na desturi yetu hauendi hivyo.
Lakini serikali ya mtaa huo inasemaje? Mwenyekiti wa mtaa huo wa Chizomoche anazungumza na Dodoma TV juu ya jambo hilo.
Kwenye tatizo hili nalifahamu kuanzia mwanzo hadi mwisho, kwamba walinipigia simu siku hiyo wakati huu mzee amekuja kudai mali zake. Baada ya kunipigia simu nikabidi niende. Ule bwana mchungaji akawa amesema, bwana, mimi nahitaji tu anipe ng'ombe moja kwa sababu nimemchungia siku nyingi na makubaliano yetu yalikuwa hivyo. Akawa amekataa yule mzee, akasema mimi nilikupa ng'ombe ili uchunge uchukue mbolea na maziwa.
Hadi Dodoma TV inaondoka katika eneo hilo la tukio, makubaliano yalifikiwa ni kwamba kijana huyo apatiwe ng'ombe wawili na mzee huyo kama fidia, kwani ametumia gharama nyingi katika kuwatunza ng'ombe hao na alihitaji kulipwa angalau ng'ombe mmoja. Fred Cheti, Dodoma TV.
Dodoma TV ipo kwa ajili yako.